Wamesema hizi vitu za CBC watoto wanaenda class 7, si ndio? But wamesema shuleni ukienda huu umebeba 10K kwa mkono. Ushonee mtoto uniform, ununue sijui vitabu 20 za nini, ununue sijui ma textbook hata zingine hakuna zenye wameandika wazazi sisi tununue. Kama mimi mwenye naongea huyu niko na mtoto anaenda hiyo grade 7. Imagine kwa shule penye mtoto anasoma ni Kakamega County, ni hapa Kakamega. Hata penye naongea hivyo wenye wananiona wa Kakamega wanajua hizo shule penye ziko. Wametuambia hakuna kununua uniform nje. Ni kubeba pesa uende na pesa shuleni ununue uniform. Imagine hiyo 10K ndio imekutosha mzazi kwenda kusimama nayo sokoni, anunue uniform ya 500, anunue kitabu, anunue kiatu na anunue textbook yenye wanataka uende nayo shuleni. Ili hali wamekataa lazima uende ununue vitu shuleni. Ukienda kwa kikombe, haswa sana sana watoto wenye wako secondary high school. Kikombe imagine nje kikombe ni 50, shuleni wanakuuzia kikombe 200 bob. Na imagine labda mmetembea kwa miguu penye mmetoka mpaka umfikie shuleni. Ake minister, ningeomba tu minister wa education angetembea. Tangu aapishwe mimi sijaiona akitembea. Nani ashaimuona akitembea? Atembee, president ampe fare atembee. Ama akuje mimi nimbebe kwa pikipiki nimuonyeshe huku kwetu wenye kumeharibika. Ukienda vitu za mattress wanatuuzia mattress shuleni 10,000, 7,000. Na mattress ukienda kununua kwa duka kwa muhindi hapa ni 3,000. Sasa wanafinya wananchi wa chini kabisa, hatutasoma ama hatutasomesha. Aya, saa hizi zingine unaweza enda shuleni kuna duka unatumwa. Oh, enda nunua kwa mama fulani. Juu wamejua kuna kakitu kaa huko. Sasa mimi ningeomba serikali plus na Minister of Education wasimame ukweli ndio watoto wetu wasome. Bora hatutapata minister kesho, bora hatutapata president sababu hawajasoma. Alafu sasa ukienda kwa vitu za CBC hizi, sisi zinaumiza wazazi wengi kabisa hii Kenya. CBC iko sawa kwa wale mabwenyenye wako na pesa, lakini hasa kama sisi kama wenye wamesimama nyuma yangu hawawezana CBC. Tuliomba tukasema CBC toke. Rais akasema ni pea kura Kenya kwanza, Kenya kwanza, CBC hakuna. Saa hiyo wana CBC nani utajikuna tu utavaa nguo ya ndani sababu CBC wanataka pesa.
Haki
Oh, enda nunua krayoni, oh, enda vitu zingine hata jina sijui. Lakini wameandikia mtoto enda nunua. Ako president, ungependa tu CBC ungetoa, turudie 844.
registration.
Unapata mwalimu anatuma mtoto mayai na mimi mwenyewe hata sina kuku. Utataka mayai usiku mpe?
Mimi hata hii expensive things zenye wameweka kwa CBC zimenishinda, hata saa hii kutembea town ninakaa kama naweza kufa next time. Registration fee, mara tai, mara vitabu 14, sasa lunch tulipe, mtembelee hata vijiji tumekwama, mara nunua desk. Desk ya mtoto nitoa wapi pesa ya kununua desk? Eh? Uniform inanunuliwa iko expensive. Vitabu 14.
Kuhusu mambo ya uniform ya CBC na hizi zingine, tulikuwa tunaomba uniform inunuliwe nje, sio ndani ya shule, sababu ndani ya shule hiyo ni biashara ya shule. Uniform zinunuliwe nje, wanafunzi wanunue uniform nje, wazazi wanunue uniform nje, ili wazazi wakuwe na nafuu. Hii mambo ya CBC ambayo tunaongelea, kwa hakika CBC mimi naweza sema Waziri Magoha ndiye alijua mpango ya CBC. Huyu mzee kutoka Kisii yeye ajui mambo ya CBC. Na huyu mzee kama Ruto ni mtu mzuri, atafute waziri wa elimu juu ametupatia mtu ambao hajawahi kuwa katika mambo ya education. Yeye alikuwa kwa mambo ya DO. Alikuwa kwa mambo ya DO na mambo ya DC. Hiyo haihusiki na education. Atutafutie waziri wa elimu ambaye anaweza kuwa anaendesha mambo ya shule. Kwanza age yake hawezi tembea. Magoha alikuwa anatembea kila shule. Kila shule ilikuwa iko tayari ma secondary school. Mimi nafanya secondary school. Secondary school zilikuwa na nyumba zilikuwa zishajengwa. Yeye ameanza CBC, hakuna nyumba imejengwa. Mwalimu ambaye atafundisha kwa CBC ni gani? Walimu wanasema wanaandika 30. Shule ziko 30,000. So mwalimu mmoja atafundisha hizo vitu zote. Kenya Kwanza waweze kuchezea watu, watafute njia ambao wanaweza kutekeleza mambo ya education. Mashule mingi sana kama hapa Kakamega County tunaona uniform mingi zinauzwa ndani ya shule. Shule ndio zinachukua tenda, watu maduka ziko hapa na haiwezi kukuzia uniform. Wanasema shule imechukua nini? Tenda. Enda ununue uniform wapi? Shuleni. Wazazi wana pesa kununua uniform shuleni. Wazazi wako na haja ya pesa kununua uniform hapa kwa duka na apeleke mtoto ndani ya shule. Hiyo ndio kitu ambayo sisi tunajua.
Kwa upande wangu kama mzazi, mi nilikuwa naona tu shule inaonyesha mzazi colour ya uniform. Alafu mzazi kama mwenyewe ataamua kununua shule, anunue shule. Kama hatawezeshwa shule, anunue nje. Lakini si lazima mzazi aende anunue uniform shule, ambapo shule ni bei kali. Mi sijaridhika sababu yeye amesema wasinunue, lakini yeye anatembea Nairobi. Hatutaki atembee kwa mashule za town.
Akuje huku ndani ndani reserve huku, akuje aone yenye inaendelea. Magoha alikuwa mzuri, shetani amekosa kumchukua. Yeye alikuwa anasunguka, lakini sasa huyu anaongelea tu huko na juu yenye anaongea inatendeka ama itendeki. Lakini wazazi tunaumia, wazazi tunaumia, lazima tununue uniform shule na kwa shule ni bei kali. Waziri atembee atoke huko town Nairobi, huko city, akuje huko reserve. Tunamtaka huko, hatumtaki Nairobi. Hata sisi hatujawahi muona, tunataka tumuone kwa mashule za ndani ndani huko, si za town. Tumwambie shida zetu.
Hiyo issue inatusumbua sana sisi wazazi. Hata kando na vile waziri alikataa, lakini tayari kuna some of the principals ambao wanakutuma kwa duka fulani uende upewe uniform, upewe invoice, alafu rudishe shule ndio uende utumwe pale kwenda kuchukua uniform. Kwa hivyo hii biashara ya uniforms kupewa shule bado inatatiza wazazi. Na shuleni ukienda kama ni 12,000, kama ungenunua uniform 12,000, ukienda shule unapata ni 16,000. Hiyo inaonyesha kwamba kuna wazazi na walimu wenye shule, kuna vile hawa kuuza hawa maduka wa maduka na wa principals wa shule wako na wanafanya biashara. Kwa tafadhali hilo jambo waziri, wazazi tunaumia sababu hata mattress kila kitu inanunuliwa shule. Wanakutuma kwa duka specific upewe invoice. Hata kikombe, hata sahani, hata kijiko, kuna ile unaambiwa ufanye nini, uende ununue kwa duka fulani. Tafadhali mtusaidie, wananchi wa kawaida tunaumia.
Wanafunzi saizi hata mi wangu leo asubuhi wamesema abebe kuni asubuhi aende naye shule. Tunataka kuuliza Mheshimiwa Rais, wanunue uniform kweli? Uniform inatoka hapo? Mlisema mnaleta 100% transition kwa secondary naende na primary. Kenya naweza Mheshimiwa Rais ni hivi, wanafunzi hapo Magoha amekufa. Nani umeingia? Umeingia kwa kazi. Fanya hiyo 100 transition. Wewe ulipata kura kama iko tu hapo hivi. Kitu ingine inasema mwanafunzi abebe kuku, mwanafunzi abebe maragwe, mwanafunzi abebe mahindi, mwanafunzi abebe nini kuni. Mambo ya uniform shule, mwanafunzi vile mlisema 100 transition, patia mwanafunzi uniform.
Grade 6 tayari kuna picha mtu amepiga. Do you know those six skirts are blue but not same blue? In fact, watoto wa sita wamevaa skirts za blue. Hizo blue zote ni different blues. Hey, wote ni navy blue but sasa si same navy blue. Mwingine kuna navy blue light, mwingine dull. Haya, kushona pia unapata mwingine ameshona ina pleats, mwingine haina pleats, mwingine yake ni fupi sana, ingine ni refu sana. So hapo ndo sasa tofauti itakuwa. Sasa hapo ndo uzuri wa kununua same place, juu same place watakuwa wameshona same design with same color. But sasa different places, kwanza mimi nitataka material cheap, maybe niende ninunue cheap, mwingine amenunua haitafanana. Imagine ni same sahi sahi six different students with different colors in the same school. Sasa in future zikianza kufade hazitakaa hata same. Anafaa atembee kwa hizi shule aende aone, aangalie, aone hata hizo zenye watoto wamepewa zingine na aone zenye wanapewa kwa shule, acompare, ataona tofauti immediately. Na sasa hata one week ijaisha tayari you can see the difference. Sasa hiyo kubuy nje ita depend tu wana buy from the same dealer, same material, ishonwe same style. Lakini kama ni different, kila mtu atashona yake, unless that is what they wanted, bora ni color, but si lazima ikuwe same blue. Sasa tulikuwa tunaona juu according to vile parents wanaona wamediscuss, watu wanasema either kama nini zinapeanwa kwa shule uniforms, wa reduce prices, wapunguze so that wakipeana kwa shule zifanane, zisikuwe expensive, at least ile price affordable, parents wote wanaweza afford. Alafu sasa watu wakuwe uniform, kila mtu akuwe na same, kama ni style ya skirt, kama ni top, Kama inawekwa kama like tie zote zifanane. Utapata mtu atachukua tie waliambiwa ya green, anachukua light green, mwingine dark green. Hapo tu. But uniform si mbaya, hiyo tu style ya kutokufanana pia. Okay, about cartels, maybe zimekuwa tu all along. Na sasa hapo sasa ndio inakuwa ngumu kutoa vitu kaa hizo. Juu sasa kama kuna cartels wenye wamezoea wao wana benefit, inakuwa ngumu sana. So that is why inafaa waiangalie, yani waone tu vile wanaweza saidia pia wazazi. As much as they want to sell them from school, waangalie the prices. Sisi hatumind, bora price ikuwe fair na watoto wakuwe smart. Bora tu ikuwe fair, haina shida.
Ukienda shule unaambiwa lipa uniform. Na huyu minister Machogu tunauliza, yeye ameshindwa kuja Kakamega aje angalie kama Kakamega ama amekosa transport. Kwa maana sasa watu, yeye anaongea Nairobi mzuri, lakini ikifika on the ground hakuna kitu kama hiyo. Sasa hata Kuria aliongea mzuri, wazazi wasiuzie uniform. Lakini kwa sasa karibu kila shule, secondary school zote wanauzia watu uniform. Na imekuwa ni mzigo kwa mzazi kulipa hiyo pesa. Kwa maana ukifika huko unaambia mattress hata 1500, 3000. Ni na uwezi ongea hata kikombe, sahani unauzia kwa shule. So hiyo cartel wamekuwa wakali kwa hii mambo ya biashara. Sasa tunasema watu wale wanaongea vizuri wakiwa Nairobi, watoke Nairobi wakuje on the ground. Wakija on the ground ndio watakuwa wanatusaidia. Lakini wakiongea Nairobi maneno mzuri na huko hawafiki kutusaidia, hawajatusaidia kitu. So hiyo ndio maneno tunalalamikia. Wakuje tu saa hii. Kama minister anaongea Matiang'i alichapa kazi mzuri. Huyu nani Magoha profesa pia alifanya kazi kwa maana alikuwa anatembea. Na huyu anaongea akiwa Jogoo House, hakuji Nairobi, hakuji upande hii. Sasa huku watu watasaidika namna gani? Sasa inatakana kama amekosa fare aseme. Minister anakosa transport. Basi kama amekosa aulize rais amsaidie pesa akuje naye, kwa maana ameongea ofisi na afike Kakamega on the ground. Wameongea na walimu hawasikii. Sasa hii ukienda kwa kila shule, hata hapa nyuma utakuta shule unaambia shule duka ile utaenda kununua nguo. Ukinunua kiatu pale penyewe unarudishwa naye mpaka uende hapo. Sasa si biashara imekuwa kali ya cartel. Ile inatakana akija on the ground aone ndiye atasaidia Wakenya. Lakini anapoongea vizuri Nairobi na afike on the ground ni mbaya. Hawa jamaa ni cartel na wanaendelea kufanya hivyo tu. Hata shule wenyewe wanaendelea tu kusema hawa walipi shule, na ukienda huko unaambia lipa shule fees.
Naona siku hizi sweta ameenda nayo ama ni aje? But I think
Sa withdraw ama nafanya?
Si nimempatia
Imeizipa haionekani.
Mungekuja Monday.
Chukuliwa vizuri sasa akiteremsha longi bwana.
Ni TV gani? Semako.